Malengo ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964 yalilenga kuondoa ukoloni na kuimarisha uchumi, uzalendo na amani katika taifa letu, kwa kutambua kuwa taifa lolote haliwezi kupata maendeleo bila ya kuwa na amani na uzalendo ulio imara. Aidha, sote tumekuwa tukishuhudia katika mataifa ambayo yamekumbwa na migogoro ya kivita na machafuko ya kisiasa, yamekuwa yakipata athari kubwa ya kiuchumi na kupoteza maisha ya watu ambao ndio nguvu kazi ya uzalishaji na uendeshaji wa maendeleo katika mataifa yao. Kama tunavyofahamu kwa uzalendo ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitolea kwa ajili ya nchi yake. Hivyo taifa likiwa na watu wenye uzalendo, uchumi wake unakuwa kwa kasi kutokana na wananchi hao kujenga tabia ya uaminifu wa kulipa kodi, kulinda rasilimali za nchi, kutoharibu miundombinu, kushirikiana na viongozi katika kujenga nchi bila ya kujali itikadi zao za chama, dini au kabila. Nitumie nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wote wa kongamano hili kutumia vyema fursa hii kujadiliana, kubadilishana uzoefu na baadaye kuja na mikakati mizuri ambayo itasaidia kuimarisha uchumi na maendeleo ya taifa letu kwa siku zijazo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi itayafanyia kazi mapendekezo na maazimio yatakayotolewa katika kongamano hili, ikiamini kuwa yatasaidia kwa kiwango kikubwa katika kufikia maendeleo ya nchi yetu.
Leo tuko hapa katika mkutano wa kutoa maoni, na huu unatujumuisha watu wa aina mbalimbali, lakini katika watu hao wakubwa maanake tutawazungumzia ni wanasiasa au wadau kutoka vyama vya siasa mbalimbali, pamoja na wanademokrasia na wadau wengine wakiwemo viongozi wa dini, wa mila na watu wenye ulemavu na makundi mengineyo. Lakini kazi hii nzuri na iliyotukuka, tukirudi nyuma katika historia nchi yetu, haikuwepo hapo nyuma. Sote ni mashahidi, haikuwahi kutokea wanachama ama viongozi wa vyama kukaa pamoja, wakanywa chai pamoja, wakashirikiana pamoja, wakazungumza kwa pamoja, wakahojiana na kukubaliana kwa pamoja. Ni kazi ambayo ilikuwa kwa hapa miaka karibuni ilikuwa hakipo. Lakini kwa kazi nzuri ambayo iliyofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea misingi ya 4R, ni kweli tuliumizana, ni kweli hatukukubaliana, ni kweli tulitofautiana, lakini sasa umefika muda wa kuridhiana, muda wa kuanza upya, muda wa kustahamiliana katika kutengeneza Tanzania yetu. Mimi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi na mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Yawezekana kila mmoja wetu akawa na chama chake, na katika vyama tunaongozwa sisi Chama cha Mapinduzi na katiba pamoja na kanuni na miongozo mbalimbali. Lakini chama changu kina imani yake, chama changu kina madhumuni yake, chama changu kina siasa zake, na chama changu kina imani yake ambayo ni imani za Chama cha Mapinduzi. Ni vivyo hivyo kwa vyama hivi vingine, kina ACT Wazalendo, kina CC Chadema, kina Kafu na vinginevyo, NCCR Mageuzi na wengineo hao wote. Lakini mimi pamoja na hao wanachama na viongozi wengine wa vyama hivi vya siasa, kumbe tunabaki sote sisi kubaki kwamba ni Watanzania. Kwa hiyo jukumu la kuitengeneza Tanzania iliyokuwa bora, jukumu la kuitengeneza Tanzania yenye maendeleo ni jukumu la kila Mtanzania ambaye mwenye chama na aliyekuwa hana chama. Kwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelitambua hilo, ndio maana akatuletea msingi wa 4R. Lakini turudi nyuma, jitihada mbalimbali ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano amezichukua tutaziona kwa macho. Lazima tuzipongeze hata kama kwa uchache. Huwezi kufika 11 pasi na kuanza moja. Tumeimba katiba, tumeimba sheria kwa muda mrefu sasa. Haikufanyiwa kazi. Ni nani aliyoifanyia kazi? Daktari Samia Suluhu Hassan. Yawezekana kukawa na changamoto tofauti, shida ndogo ndogo. Ndiyo maana akaweka utaratibu wa kuanzisha ile kamati ili iweze kumshauri, na kamati hiyo ukienda utakuta kuna wa viongozi wa vyama vya siasa ndani yake na wanadiplomasia mbalimbali. Hakuishia hapo, ameweka siku kadhaa Pale bungeni watu kwenda kutoa maoni yake. Ni nini maana yake? Ni kuweza kuondoa hizi kasoro ndogo ndogo, na huu ndio msingi alioweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kujenga, wa kuanza upya na wa kuridhiana na wa kustahamiliana. Kwa hiyo nitoe wito na kwa vijana na viongozi wengine wa vyama vya siasa kutumia hii fursa vizuri. Tusidhani kana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano ameweka hivi kwamba yeye ni mdhaifu sana, na tusidhani kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweka hivi kwamba yeye mwenyewe hawezi kufanya, lakini ameamua kuweka hivi kwa kuwa amefahamu kidole kimoja hakibanji chawa.
Asante, asante sana. Kwanza niruhusu nitumie kama sekunde 30 jambo moja. Niliposema reforms, sio kwa maana reforms, kwa tafsiri yangu mimi, sio kwamba tuanze na reforms. Neno key, yani key sio neno to begin with or to start with. Tafsiri ya kwamba reforms ndiyo inayotoa matokeo ya reconciliation and resilience. Tunakwenda kwenye reforms. Huwezi ukakimbilia kwenye reforms kama huja reconcile. Huwezi ukapata better reforms kama hamjatengeneza ustahamilivu. Kwa hiyo sio kwamba reforms ni bora na ndio ianze reforms. Katika mapito tuliyopita hamwezi kukaa na kuamka mkasema sasa tunajadili mabadiliko wakati hamjajenga hata hulka ya kuridhiana, ya kusameheana, ya kuvumiliana. Sasa nafikiri lile neno nililotumia ni key, key kwa maana ndiyo inayotupa sasa matokeo ya kile tunachokizungumza. Sasa mimi nikihitimisha nafikiri ni mambo mawili au matatu kwa haraka haraka. La kwanza, nakubaliana na wote wanaosema 4R ni philosophy tunayopaswa tuiunge mkono, tuipiganie, tuitetee ili tujenge umoja na mshikamano wa kitaifa. Hiyo mimi binafsi sina mjadala kabisa, kwa sababu kama taifa tunahitaji kuridhiana, kama taifa tunahitaji kuvumiliana, kama taifa tunahitaji reforms, na kama taifa tunahitaji kuijenga upya nchi yetu. Kwa hiyo ninadhani ni jambo sahihi sana na ni legacy. Na mimi nakubaliana, nafikiri msemaji wa mwisho, nafikiri mzee Selasini, na mimi ninaamini kweli kabisa hii inaweza ikawa legacy kubwa sana ya Rais Mama Samia. Na ili iweze kuwa legacy, sasa ndo tunarudi kwenye swali ambalo Bwana Machuma ametuuliza, nini mchango wa serikali? Tunasema sasa serikali iishi kwa vitendo katika yale ambayo tunayozungumza. Tunapozungumza reconciliation, tunategemea serikali na yenyewe tuwaone wakiwa ni watu wa kuridhiana, tuwaone watu wakiwa watu wavumilivu, tuwaone watu wakipenda na kuyatamani hayo mabadiliko na wakiwa na matamanio ya hiyo Tanzania mpya. Vyombo vya habari viendelee kuwa na wajibu wa kuelewesha. Na nadhani kosa tunalolifanya kila tukizungumza 4R tunadhani ni mambo ya kisiasa. Hapana, sio mambo ya kisiasa. Ni mambo ambayo yanakata across kwenye maisha, all folks of life. Wote sisi tunapozungumza kuridhiana kama taifa ni tija na manufaa yetu sote. Tukizungumza masuala ya reforms, leo tunazungumza masuala ya reforms ya kilimo. Ni kweli tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye kilimo, ajira, mikopo na kadhalika, lakini tunaona mabadiliko kwenye masuala ya uwekezaji, hizo ni ajira, ndizo tunazozitaka vijana. Tunaona mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ndio tunaotaka vijana. Kwa hiyo tunaona mabadiliko kwenye sekta ya utalii. Sisi tunaotoka sehemu za utalii tunaweza tukawa mashuhuda. Tulikuwa Zanzibar, Zanzibar imefurika, imefurika kabisa. Hamna pa, unaenda Forodhani, hakuna pa kukaa, hakuna pa kutia mguu. Sasa haya yote sio ya kisiasa tu. Haya yote ni matokeo yanayotusaidia sisi wote. Sasa sio kwenye siasa. Ingawa kwenye siasa tunaweza tukasema nadhani ndio kuna kamkwamo mkwamo hapa. Tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, hapa ndio kuna kamkwamo mkwamo na pengine ndo ladha, ndo maana inakuwa kubwa sana. Lakini reforms 4R zisionekane za kisiasa, ni zetu sisi sote. Na asasi za kiraia na wenyewe kama ambavyo na wengine wamechangia hapa, nadhani tuna wajibu wa kuelewesha kwamba bana, tunapozungumza reconciliation tunamaanisha hii, tunapozungumza reforms, na tunapozungumza reforms asasi zisaidie watu kuambia ni okay, leo tuna miswada iko minne, asasi za kiraia na vyombo vya habari vitoe mchango wao kuelewesha tunadhani kipi kinaweza kikawa bora kwa mustakabali wa taifa. Tusiogope, tuseme na tuende kwa wahusika tuambie tunadhani kwa mustakabali wa kitaifa hiki ndio kitakuwa kizuri tukichukue. Kwa mimi nadhani ni philosophy nzuri inaweza kutusaidia tuiishi, lakini narudia kile ambacho nimekisema mwanzoni, tujikite zaidi pia katika kupata matokeo ya 4Rs ili mabadiliko yaonekane na shauku ya kuzienzi na kuzinadi iendelee kuwa kubwa. Asante sana.